Haya, njoo tupige story hapa na Johari kwa sababu tuko live live kabisa, tusikie anahojiwa.
Unajua tena kwamba lakini baadaye nikasema so issue, ngoja tu nitupie vyovyote ili mradi tu niweze kutoka.
Sawa, lakini muonekano huu kafanya nani zaidi kufanya hivi umependeza kiasi hichi?
Mimi tukianza na kichwani ni Johnny Johair, makeup ni Lady Kita, lakini kwa mavazi yote full ni Jen Fashion.
Okay.
Yeah.
Sasa kukuona hapa kwa Irene Uwoya, hii inaashiria nini kwenye tasnia yenu?
Kwanza cha kwanza alichokifanya Irene ni kitu kizuri sana, kwa sababu Irene ameonyesha kwamba yeye kwa mashabiki zake na kwa wasanii wenzie pia tunaofanya kazi pamoja kwamba ana kitu anataka kufanya. Yaani isingekuwa lazima aje alonje afanye chochote, lakini aliona kwamba kwa nini nisioneshe kwanza nikakilonje ili kwa wenzangu kwanza na wadau waweze kuona, alafu baadaye niweze kupeleka kwa mashabiki. Kwa sababu Irene ni kitu alichokifanya ni kwamba ameamua kuweka maisha yake. Sio kila mtu anamzania Irene ni mtu aina hii, Irene ni wa hivi. Kwa hiyo anaishi kwa mambo ya kuzani. Kwa hiyo alichoamua ni kwamba ameachukua maisha yake halisi anaoishi bila yale maisha labda ya Instagram yao ya vipi, akataka kuwapa mashabiki zake waweze kumjua zaidi.
Okay.
Yeah.
Mashabiki zako nao watakujua vipi?
Mimi mashabiki zangu, acha kwanza watanijua kama Johari, lakini cha pili na mimi itafikia muda wangu nitaweza kuwaonesha maisha yangu halisi yako vipi.
Okay.
Yeah.
Sawa. We ni mtu wa karibu sana na Irene Uwoya. Sana sana sana. Alivyokuambia na jambo lake ulipata picha litakuwa lina namna gani?
Kwanza cha kwanza, mara kwanza naweza nikasema mwanzo kabisa wakati anaanza kuandaa hichi kitu, mimi kiukweli niliona kama hichi kitu kitawezekana. Unajua kwa bongo sisi ni tatizo. Yaani kwa bongo sisi ni tatizo, unajua kitu kama hicho. Lakini baadaye nilivyokuwa naona anazidi kufanya anazidi kufanya, nikasema okay, kumbe maana yake ilikuwa ni hii. Kwa sababu nilikuwa naona kwamba sisi kwa bongo hichi kitu hakiwezekani. Lakini baadaye alivyokuwa anaenda hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu, nikaona kweli hichi kitu yuko serious na kweli amekifanya mpaka hapa kilipofikia. Na kiukweli napenda tu kuongea hata mashabiki zake wajue na wadau wote wajue na watu wote wajue, kwa sababu hiki hakipo tu kwenye tasnia ya filamu, bali kipo kwa kila mtu ambaye anaweza kupenda kujua zaidi Irene, kwamba hichi kitu ni kizuri na ni kikubwa zaidi na watu wako serious wanachokifanya, kwa hiyo wakipokee kwa upokeo mkubwa sana.
Sawa, kuna jambo aliwahi kulizindua mwaka jana kama sikosei, lakini halikuonekana popote. Watu wakawa na maswali, mbona Irene Uwoya anazindua vitu vyake vinakufa tuvielewi? Hebu kama mtu wake wa karibu unasema nini?
Naweza nikasema kwamba jambo lile alilolifanya mwaka jana ndo hili ambalo mwaka jana lilikuwa linaanza, lakini sasa hivi ndio linaenda sasa kuoneshwa kikamilifu. Unajua unapoanza kitu kabla hujafika mbali sana lazima uite wadau, lazima uite wasanii wenzio uweze kuwaonesha, lazima uite waandishi wa habari wajue jamani mimi nafanya kitu hiki. Kwa hiyo utakapoona watu wamekupa support, wamekupa ushauri ukaufanyia kazi, ndio lazima urudi tena location ufanye vitu vizuri ndio urudi tena. Kwa hiyo jambo lile ni hili hili, lakini mwaka jana ilikuwa ni mwanzo, sasa hivi ndio tunalihitimisha zaidi na litakuwa hewani kwa kila mtu ataona.
Sawa, kwa sababu Ayo TV iko live, kuna shabiki yako mmoja amesema hivi, anaitwa Rosie, amesema wow, Johari umependeza.
Asante, nashukuru sana.
Sawa.